Ulikuwa mchezo mgumu. Tulikuwa tunajua kama tunaenda kukutana na timu yenye iko vizuri, ina uzoefu, iko kwenye hali ya confidence iko juu juu ya mashindano ya Afrika yenye imo ndani, na tena iko inacheza vizuri. Naweza sema kama palikuwa kidogo pressure kwetu juu result yote yenye sio ushindi ingetuma tunatoka tunaondolewa kwenye mashindanoni. Leo ndabaki na ushindi wenye tulipata, lakini content yenye ilikuwa haikukuwa vizuri hata kidogo, lakini kwa leo ndakamata hiyo pointi 3 na nitashukuru hiyo. Unaona ni wachezaji wenye tunao hivi ni wachezaji vijana, njoo mara kwanza wanacheza kwenye timu kama hii, pressure kama hii, washabiki kama hii hawa nakutana sasa, maelekezo yenye nampa na kwa sasa mwenyewe anakosa gisa atayakamata, lakini iko katika hali ya process. Ni wachezaji wenye vijana tunapasha kujenga na tunapasha kuitika kama kuna siku patakuwa failure kwa kusema wachezaji wajengeke. Najua kama kwenye timu kama Yanga ni vigumu sana kutia wachezaji wa vile, wakishindwa watu wanaongea sana. Unakutana mchezaji atumpi ule wakati wa kufail afwa na yeye ajifunze, lakini hiyo yote ni process yenye tunapaswa kupita ndani. Tunajipanga vizuri, tunangoja chenye kitatokea, na naamini kama na nina hope kama tuta qualify na mwenye tutakutana wote tutakuwa tayari.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama. Sasa mechi salama. Tumeanza 15 minutes up to 20 minutes slow. That's our strategy kwa sababu tulijua Yanga watakuja na tempos, wanahitaji kushinda leo. So they must win. Kwa hivyo nilijua watakuja na tempo, tukawa tunajaribu kumanage game kadri ambavyo inawezekana. Unlucky is 20 25 minutes lack of concentration, wametumia nafasi, wamescore goal. Tumerudi kwenye game baada ya kupotea kufungwa goli ile. Ilikuwa mechi nzuri, mechi nzuri. Tumerudi, tumejaribu kudominate, lakini solid defense Yanga, good organizing ilikuwa well. Kwa hivyo tumeenda first half. Tumejua wanachezaje, tumejua wachezaji, tumekuja second half, thanks God, tumejaribu kumanage kadri ambavyo inawezekana, lakini wapongeze Yanga, wameshinda game kwa good discipline katika pitch, wachezaji wao walikuwa wanaonekana wako discipline. Ndio matokeo, tumepoteza mechi. That's football is.
Kipindi cha pili umeonekana kuumiliki sana mchezo na hujashinda katika mchezo wa leo, umepoteza. Umeondoka na kitu gani katika matokeo ambayo umeyapata kwenye mchezo wa leo?
Kwanza ilikuwa mechi nzuri kama ambavyo umesema mwanzo, kucheza na Yanga, kucheza na timu kubwa yote una gain something. Kwa hivyo nafikiri tumepata kitu more tactical kwetu sisi zaidi, kitatusaidia tukikutana na Yanga next time, tujue tunaweza tukafanyaje, sio?
Umefungwa katika mchezo wa mwisho, mwalimu, unaondoka katika mashindano haya moja kwa moja na kuungana na chipukizi. Umejipangaje kuelekea?
Shortly mena qualify.
Kuelekea kwenye msimu wa sikukuu za Christmas, hifadhi ya Burigi Chato wamepanga kukufurahisha wewe pamoja na familia yako kwa kushuhudia vivutio mbalimbali uwapo kwenye hifadhi hiyo, huku JS Hotel ikirahisisha safari yako kwa malazi bora na chakula kizuri chini ya usimamizi wa mashefu waliobobea kwenye mapishi ya kiwango cha hali ya juu, pamoja na wahudumu wazuri katika kukuhudumia wewe. Usalama wa mali yako ni wa kutosha. Karibu.